Unaweza ukampigia bosi ukamwomba likizo ya miezi 6 mara mbili kwa mwaka, si mwaka mzima.
Mwaka mzima kabisa.
Kwa hiyo ukilewa usifanye chochote.
Na mimi ninachomshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi kuna malaika amenijia kwenye ndoto kwa kuniambia nipaki gari. Subaru utanipeleka mbio. Taweza kugonga chiazi na matuta bure. Lakini huwa napaki nikiwa nimezidiwa, sijui nani alionielekeza. Kuna sehemu nimepaki paki, tutazizungumza baadaye. Ila nimepaki bila kutarajia. Lakini namshukuru shetani yule ananiambia nipaki kuliko niendelee kuwa barabarani. Sasa ningekuwa na Subaru si chiazi hiyo.
Sawa.
Kwa iko hivyo.
Harmonize ametoa nyimbo, nadhani swali uliulizwa pale, ningependa pia nisikie kutoka kwako kwa sababu kuna baadhi ya maneno yamekuwa yakitumiwa na watu, mfano waigizaji wamekuwa wakitoa neno lina hiti alafu mtu fulani akitumia baadaye wanakuja kudai malipo na vitu kama hivyo. Kwako ya kufikiria kwenye swala la malipo kumdai labda Harmonize na vitu kama hivyo, sababu ni vitu ambavyo huwa vinaongelewa sana kwenye mtandao.
Mimi sijafikia hatua ya kudai maneno ya Kiswahili. Unajua usiposajili chochote, huna hata ningekuwa nimesajili. Ushanielewa? Siwezi nikaanza kudai mtu katumia neno lako. Yaani sawa sana mtu ajiite saizi TX Dullah naanza kumshtaki, unamshtakia nini? Mtu kapenda, ushanielewa? Kwa hiyo alivyoimba ni moja ya concept tu za kawaida kwamba wazee wa kuchati sawa.
Ndio maana yake.
Ila ukiwa mawazo ni mazuri, kwa hiyo ni sahihi.
Mawazo yako nayo ni mazuri.
Ni sahihi yeye kutumia na sidhani kama kuna umuhimu eti
Na katika watafutaji hatuulizagi hivyo. Tunaangalia kupambana mbele.
Kabisa.
Huko nyuma kupeana leakage tu.
Sawa.
Na mimi nimefurahi kukasikia ka kipande kale na ndo nakatumia kila video.
Okay.
Ndio maana yake.
Sawa. Bambo, umekuwa kwenye tasnia kwa muda mrefu sana na kwa kipindi ambacho you guys mlikuwepo au bado mpo, hatuja kusikia mambo ya kuitwa BASATA mmekosea kufanya hivi au kuna kitu gani mmefanya kama mmekosea na mkaitwa vitu kama hivyo. Hivi karibuni tumeona mchekeshaji mwenzenu DULLVAN aliitwa BASATA kwa sababu ya picha ambayo alipost. Nadhani alikuwa amepost amevaa nguo ambayo haikuwa nzuri kama kitenge na vitu kama hivyo.
Alafu amejicheche.
Yes, we kama msanii mkongwe ukiwa na vijana hawa wanafanya hivi, wanakiuka yale maadili ambayo nyie mliyafanya vizuri na hamkwenda kinyume, mnatoa ushauri gani? Lakini pia kwa huyu DULLVAN ambaye alifanya vile, labda una neno gani kwake?
Unajua nini? Kama una matilio weka kimya. Usiforce. Mwisho wake utatumia njia ambazo sio sahihi kwako. Kuna utu mbele, kuna watoto tazaa wewe. Kwa kuona mara baba akatokea na lidako. Sio nidhamu. Wako wengi wanaotumia kufanya hivyo kutaka njia za shortcut. Hapo ndipo utapojua original wa yule mtu na ufeki wake. Using'ang'anie tu kuvaa nguo za kike, wewe vipi? Watu wengine wasisimuliwa mwili sasa hivi. Watu wanataka wana tabia mbaya kishenzi sasa hivi. Watu shangaa mapicha picha ajabu ajabu hayo, wameangalia matoi. Mtu mwingine hana imani, akiona tu toi limevalishwa pale dukani tu Kariakoo pale limevalishwa toi lile, unakuta naye mshungie ndio naenda juu. Jamani, tuangalie haya maisha, usikaribishe wageni. Utapata meseji nyingi sana, kwa nini kanga? Wewe jiheshimu. Tulia, tafute riziki yako katika hali iliyo sahihi. Lakini kama leo hivi na hivi, kesho utavaa sidiria, shangae je, saa sita au ngapi? Kwa hiyo waambie wa vijana, nishamwambia huyu bwana mdogo nyumbani kwamba mambo ya udemu udemu nao sometime utalisisha hata mwanao, hata kama akiwa kiume atakuwa tomboy. Sasa hivi kuna kizazi cha tomboy kimezaliwa kinakuja. Na mimi nashangaa tomboy kwa nini wengi sasa hivi? Kwa sababu wanataka usimpo wa maisha, hawataka kutafuta. Unamkuta mtu akutembea tu mama mpisha naye anataka kujambia.
Okay. Sawa, hivi ni sawa kwa sababu hao ambao wanavaa husika wa wanawake, na mimi sasa hivi waigizaji wa kike wako wengi sana. Unadhani ni sawa wanaume kuvaa husika wa wanawake?
Unavaa pale unapohitajika, inapotakiwa. Msanii kioo cha jamii. Unafanya yale mambo ambayo yanatakiwa mwingine hawezi kuyafanya ukayafanya, ni ujasiri.
Okay.
Lakini ikiwa tu macho ukachukua ile maisha ndio kwako wewe, sisi tutakuzoea hivyo, tukupigia hodi wewe, sisi tutaka mzigo.
Okay.
Au unasemaje? Utakataa? Utakataa wakati wewe unajilemba kupita hata mke wangu. Uache kitu nywele una seti nini? Mke wangu mimi lipstick yana wewe unayo. Ile sijui nini ile nini ya kupaka paka sijui shadow nini wewe unayo, kope za bandia unazo, kucha ndefu unazo, mchupi wa kupalamo unao.
Okay, TX.
TX. Joe Master bana ni mwamba ambaye akipata madili ya balozi kama hivi anaandika pale amekula milioni 100 na vitu kama hivyo. Na pia kwenye show zake anasema analipa pesa nyingi kuliko Wengine. Nyie mnafanya kazi pamoja. Sijawahi kukuona ukiandika popote, lakini pia ubalozi kama huu ni mkubwa. Instagram tutarajie baadaye utaandika pale kiasi gani umeokota.
Mimi sijawahi kuandika numbers. Bei ya Subaru tu watu hawajui. Kwa iko hivyo. Waga sinaga utaratibu wa kuandika numbers.
Okay, tukibaki kwa hapo kwa Jolly Master, tunaona kuna videos zina trend kwenye mitandao, wanasema ametekwa na vitu kama hivyo, wengine wanasema kiki. Wewe ni mshikaji, mnafanya kazi wote pamoja. Hiki ambacho kinaendelea, nini ambacho kinaendelea?
Mimi nimeona muda sio mrefu pia sijajua. Mimi mara mwisho nimeongea naye tulikuwa kwenye ndege. Mara mwisho tumetoka Musoma. Juzi kati tarehe 20 ngapi. Kwa hiyo sio muda sana. Issue ya kutekwa nadhani ilikuwa baada. Sijabahatika kuwasiliana naye. Kwa hiyo sijajua, labda nikiulizia ulizia nitarudia tena kuona.
Okay. Okay. Wewe ni mwigizaji, unaweza kuvaa husika wa kike?
Mimi sijawahi.
Okay, unaweza lakini.
Sijawahi. Sidhani kama naweza. Yaani sijawahi. Na unajua kuigiza wa kike kwa anayepatia sio mbaya. Kwa yeye. Unaelewa, kwa sababu watu tunatofautiana. Kwa mimi sijawahi kujaribu. Yaani sijawahi kufikiria pia au kuwaza kufanya hivyo.
Tukitoka kwenye Subaru tunaingia kwenye nini? V8, Crown.
Hapo tu wapole tu.